Mimi ni Dr. Chris Mauki na ni rafiki wako wa karibu sana unapokuja kwenye mitandao, na kila wakati unapoona hii sura siache kukupa kitu kinaweza kikakuchekesha, kikakufurahisha, lakini lazima kitakupa shule ya kubadilisha ubongo wako na fikra zako na maamuzi yako, especially katika maeneo ya malezi, mahusiano, ndoa, familia pamoja na maendeleo yako binafsi, yani personal development. Unataka kuwa mmoja wa wana familia? Rahisi kabisa. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapa na utakuwa mmoja wetu. Unatamani kuniandikia na kunionyesha jinsi ambavyo umebadilika, andika kwenye sehemu ya chatting pale chini. Mara kwa mara huwa napata muda wa kupita na kuweza kujibu baadhi ya chatting. Zinakuwa nyingi, naweza nisikujibu mapema, lakini nakuhakikishia nitaiona na nitapata muda wa kuweza kurespond. Hebu niambie vipi umebadilika? Hebu let's be interactive. Vitu gani vimebadilika katika maisha yako? Vitu gani they work now na huko nyuma vilikuwa havifanyi kazi vizuri, lakini sasa everything kinakwenda vizuri. Changamoto unazopata, nini ambacho nimekufundisha ambacho kinafanya kazi, nini ambacho unaona ugumu kukiapply, niulize. Na in case unataka ushauri kwa kitu ambacho ni kigumu, tutakupa procedure za namna ya kupata ushauri, na namba ni 0713 40 71 82, 0713 40 71 82. Kamwe usimpoteze rafiki mwenye tabia hizi nne. Kamwe. Mungu akikupa rafiki ukagundua ana hizi tabia ninazotaka kuzisema, hizi tabia nne, naomba nikushauri, don't lose him, don't lose her. Unaweza mkaenda mbali sana kwenye maisha pamoja. Usimpoteze. Keep that friend. Mshike huyo rafiki kwa sababu mtaenda naye mbali. Mtaenda naye mbali. Tabia ya kwanza ya huyo rafiki au rafiki wa namna hii, usimpoteze. Rafiki wa kwanza, rafiki anayekufanya uwe mnyenyekevu zaidi. Kuna marafiki tunao wanafanya uwe una sifa, uwe unajisifia, uwe unajipromoti tu, unajibosti tu. Yani yule ambaye we jembe, we kila kitu, anakufanya ujisifie, ujisifie, uonekane. Hapana. Ukikutana na rafiki ambaye anakusaidia uwe mnyenyekevu, rafiki anayekusaidia uwe humble, rafiki anayekufanya ushuke, kaa na huyo rafiki, usimwache. Atakusaidia sana kwenye maisha, kwa sababu that is one of the very important quality ya kwenda mbali kimaisha. Rafiki wa pili ni yule anayekufanya upunguze ubinafsi na kuwa mtu wa watu. Rafiki anayekupeleka karibu na watu, sio rafiki anayekutoa na watu. Yawezekana ni boyfriend, yawezekana ni rafiki mpenzi, girlfriend. Unafikiri labda huko mbele ya maisha anaweza kuwa naye. Naomba nikwambie, kama ukiona anaweza kukufanya uwe karibu na watu zaidi na sio kukutoa na watu, rafiki sio rafiki anayekwambia hawa wanaonekana hawakupendi, achana nao. Unapenda sana, una marafiki wengi sana, punguza. Unaendaenda sana kwenye vitu hivi na hivi na hivi, acha. Ukiona anakung'ofoa kwenye watu, sio anakuweka kwenye watu, anakutoa kwenye mahusiano na watu, sio anakusaidia kuboresha mahusiano na watu, epuka naye. Lakini kama ana hiyo tabia ya kukuweka karibu na watu, ya kukuacha, ya kukufanya usiwe binafsi bali uwe mtu wa watu, usimpoteze huyo rafiki. Naomba nikuhakikishie, wako wachache wa namna hiyo. Rafiki wa tatu, anayekupa tabasamu lisilo na unafiki. Nakwambia, unaweza kuwa na rafiki anakuita jembe, lakini akiondoka usoni mwako anaenda kuambia wengine, we rato, we ufai, we si kitu. Tena kwanza unafurahia sana kusifiwa, anavyokusifia unafurahia sana, na anakusifia wakati hujui tu kwamba anakung'onga. Naomba nikwambie, ukipata rafiki ambaye ana uwezo wa kukupa tabasamu la kweli, sio la unafiki, akikwambia we mwamba anamaanisha kutoka moyoni, akikwambia we jembe anamaanisha kutoka moyoni, akikwambia umefanya vizuri anamaanisha kutoka moyoni, akifurahi na wewe anamaanisha kutoka moyoni. Mkeep, mtunze, muhifadhi, atakutia moyo kwenye safari yako ya maisha, usimwachie aende. Na nne, rafiki wa nne aliye tayari kukwambia ukweli ambao haupendi kuusikia. Naomba nirudie. Ukimpata rafiki ambaye yuko tayari kukuambia ukweli ambao hauko tayari kuusikia, kwa sababu mara nyingi tunapenda ukweli ambao tunataka kuusikia, au hata sio ukweli lakini tunataka kuusikia. Unataka uambiwe wewe ni jembe wakati hujafanya kitu, wewe mwamba wakati umekosea, wewe ndio kila kitu wakati wewe ndio unategemewa wakati sio kweli. Tafuta rafiki ambaye yuko tayari kukuambia ukweli ambao kiukweli unauma. Tunaita makavu live, chungu lakini tamu, tamu lakini chungu, Yaani chungu lakini inakusaidia. Ni ngumu kuimeza, ni ngumu lakini it will help you. Marafiki hao ni marafiki genuine, marafiki original. Anaweza kuambia ukweli usoni mwako, sio kwa kupitia watu, sio tu kwa kukutext. Anakuambia naomba tuonane, anakuambia ukweli kiurafiki kabisa, ukweli ambao hutaki kuusikia lakini utakubadilisha. Sio kila dawa ya kutuponya ni tamu, kuna nyingine chungu. Na tunasema mbinu ya kupona haraka ni sindano, na sindano inauma. Tafuta hao marafiki, watakufikisha mbali sana. Na ukiwapata usiruhusu waondoke. Fanya uwezavyo, jizungushie marafiki wa namna hiyo, itabadilisha tabia yako. Wengi tumekosea kuwapata hao marafiki kwa sababu hatuna mbinu sahihi za kuhusiana nao. Kitabu hichi hapa, Najiandaa kwa Ndoa, kina baadhi ya mbinu itakusaidia kuwapata marafiki ambao kamwe hutojuta, kwa sababu wengine watabadilika kuwa wenza wako wa maisha. Najiandaa kwa Ndoa, namba hizi hapa chini, ukipiga kitabu hichi kinakuja mkononi mwako right away bila kujali kokote uliko, kwa shilingi 18,000 peke yake. Naitwa Dr. Chris Mauki.